Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia. Zaidi ya yote kwa wewe ambaye unaendelea kunitazama hapa hapa, tunaangaza pasipo angazika. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kupitia wewe kwa sababu umekuwa sababu ya kunifanya mimi niendelee kukuletea masomo, ujumbe, niendelee kumwambia Mungu kwamba kuna watu wanahitaji kujifunza. Niendelee kumwambia Mungu aendelee kuachilia masomo, ili katikati ya hayo masomo kuna ujumbe wako ambao utakufanya wewe utoke hapo ulipo na kwenda mahali pengine. Kwa hiyo kunifuatilia kwako, kunipa sapoti yako ni hatua nyingine ya kwenda kupata kitu kingine ambacho kitatujenga sote kwa pamoja. Unajua, uaminifu sasa hivi mitandaoni umekuwa ni mchache sana. Ukikuta vijana ambao hawana makanisa sijui sio wachungaji, sio wainjilisti, sio walimu, manabii, ni kijana ambaye bado yupo chini ya madhabahu analelewa, lakini unakuta kijana huyu anahubiri injili mitandaoni kwa sababu wito wake ni kuhubiri. Bado hajafika kwenye huduma, kuwa rasmi kwenye huduma, bado ana ile kalama ya kuhubiri, ya kufundisha bado anayo. Sasa ukikuta vijana wa namna hii wanahubiri mitandaoni, asilimia nyingi huwa hawaaminiki. Yaani wale wanaowafuatilia huwa hawaamini kwamba huyu atatufundisha nini, hana kanisa, hana watu wanaowalea. Kwa hiyo unakuta kijana kama yule anatumia MB zake, anatumia muda wake, anatumia gharama sana kuona ujumbe unafika mtandaoni. Elewa, anatumia muda, gharama, lakini matarajio yake anategemea kwamba video au somo atakalo liposti mtandaoni angalau lipate watu kuanzia 2,000, 1,000, 3,000 kule na kuendelea, lakini matokeo yake video ile inatazama na watu watatu, wanne, watano, tazama na watu wameenda sana, watu 50. Huyu kijana mwingine inafika sehemu anakata tamaa, lakini mwingine yeye kwa sababu hakuitwa kwa ajili ya watu kutazama video yake, ameitwa kwa ajili ya watu kubarikiwa, wengine kufunguliwa. Kwa hiyo hata anapoposti video au somo lolote, hata ukitazama watu wawili, yeye huwa anasema tu ya kwamba hao ndo walikuwa kusudi la Mungu kuweza kujifunza somo hili. Hata sisi tulianzia huko. Usiingie kwenye akaunti zetu leo ukaona kuna video zimetazamwa na watu 2,000, zimetazamwa na watu 10,000, zimetazamwa na watu kadhalika wengi, lakini hizo ni za sasa hivi. Ukianza kule tulikoanzia, video zetu mara nyingi zilikuwa zinatazamwa na watu watatu, watu wawili, watu watano, wameenda sana watu 100. Hawezi ukafika hata kwenye K, hawezi hata ukafikisha 2K, yaani hata 1K hawezi. Umepambana sana, ni watu 50 wameitazama, lakini kwa sababu sisi hatukuitwa kwa ajili ya video itazamwe na watu wengi, bali tumeitwa ili watu waweze kuokoka, kumpokea Roho Mtakatifu, kumwamini Yesu. Kwa hata kama nikiposti video ikapata watu wanne watano, basi kesho nitaendelea kukuletea ujumbe, kwa sababu Mungu ndo ana makusudi. Kwa kama ni ujumbe unawalenga watu 1,000, basi Mungu mwenyewe atapambana uwafikie watu 1,000. Kwa hiyo wewe ambaye unahubiri injili mtandaoni, video zako zinatazama na watu sijui watano, 10, usikate tamaa, endelea. Hata sisi tulianza hivyo. Hata sisi wakati tunaanza tulikuwa tukizungumza mtandaoni watu hawatuelewi, tunaonekana kana kwamba labda ni waganga njaa.
Tunaonekana kana kwamba labda tunatafuta pesa, lakini hamna. Ukifuatilia video zangu mimi hauwezi ukakuta sehemu popote nimeandika tuma sadaka yako kwenye namba hii, huduma hii inahitaji sapoti. Huwezi ukakuta hiyo video, kwa sababu ninayemfanyia kazi anavyo vitu vyote, ambaye ndo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo usije ukakata tamaa, sijui unatumia gharama, unatumia MB ukaona hii, hapana. Endelea kutoa ujumbe Mungu anapokupa, endelea kuachilia ujumbe, endelea kumhubiri Yesu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sasa nina uwezo kuposti video ikaenda, kwa sababu Mungu anawafanya watu waendelee kuiamini channel ya Tunaangaza Pasipoangazika. Yaani kila kunapoitwa leo kuna watu wanatamani kuwepo kwenye uwepo wa akaunti ya Tunaangaza Pasipoangazika. Kuna watu wanatamani kila kunapoitwa leo wapate ujumbe mpya kwenye chaneli hii Tunaangaza Pasipoangazika. Kuna watu yani wanasema yani kuna kitu ambacho kila mtu anakuwa anakiwaza aweze kukipata kwenye chaneli hii Tunaangaza Pasipoangazika. Na mimi ninachomshukuru Mungu ni kwamba ni mtu ambaye sikuwahi kuwaza kurudi nyuma, wala sikuwahi kuwaza kukata tamaa hata siku moja. Kama Mungu ameniita, yeye mwenyewe atajua namna ujumbe uweze kufika mahali ambapo yeye anapataka. Kwa kijana ambaye unafanya injili mtandaoni, usije ukazimia moyo, endelea kupiga hatua, songa mbele. Mungu muda utakapofika, Mungu atawaleta watu wa kutazama video zako, wa kujifunza kwako. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Leo niko hapa kukupa ujumbe huu, tujifunze wote kwa pamoja. Ujumbe huu unahusiana na habari ya imani kamilifu. Imani kamilifu. Walio wengi wanasema tuna imani, tunamwamini Yesu, ninayo imani kubwa sana, lakini ukija kutazama mtu huyu bado ana hofu. Ukija kumtazama mtu huyu, imani anayoizungumzia haiishi hiyo imani. Nilikwambia juzi kwamba kuna watu wanatamani yani wanaitwa watakatifu, lakini hawaishi kwenye maisha matakatifu. Na ndo hivyo hivyo leo kuna watu wanajiita wana imani, lakini hawaishi kwenye maisha ya imani. Na hii sio kwamba ni kwa waumini tu, hii imeenda sehemu mpaka kwa viongozi wa kanisa, mpaka kwa wachungaji, kwa manabii, kwa watu wote waliopo kanisani. Yaani hii sio kwa mtu tu ambaye ndo ameokoka leo. Tena ni afadhali yule ambaye ameokoka leo bado hajamjua vizuri Yesu, bado ndo anaanza kutengenezewa msingi wa kuwa na imani iliyo kamilifu. Lakini wewe ambaye tunavyozungumza hivi una miaka na miaka upo kanisani, alafu unasema una imani, lakini ukija kutazama imani yako haiendani, au maisha yako unayoyaishi hayaendani na maisha ya mtu ambaye mwenye imani. Ninapozungumza hivi, tunazungumzia mtu ambaye ameokoka akabatizwa akamwamini Yesu. Kitendo cha kumwamini Yesu unatakiwa uyaishi hayo maisha ya kumwamini Yesu. Sasa walio wengi hawaishi kwenye maisha ya imani, bali wanaishi kwenye maisha ya kuigiza imani. Pale kwenye gumu ambapo palihitajika imani kwamba kupitia hiki nitapita, kupitia hiki nitavuka, kupitia changamoto hii nitapiga hatua. Sasa hiyo ilikuwa ni imani ambayo mtu aliyeokoka inatakiwa awe nayo. Pale ambapo wengine wameshindwa, imani yako inakwambia hapa panawezekana.
Pale ambapo unaona wewe kuna ukuta, imani yako inakwambia hapo kuna mlango wa kutokea. Pale ambapo imani wengine wanaona hapa kwa kweli mtu amefanya biashara muda mrefu hajawahi kufanikiwa, wewe pale imani yako inakwambia pale ndio kuna mafanikio yako. Sasa walio wengi hatuishi kwenye maisha ya imani, ila tunaishi kwenye maisha ya kuigiza imani. Na mtu ambaye anaishi kwenye maisha ya kuigiza imani, elewa huyo naweza nikasema hana uaminifu, hana imani kamilifu. Na imeenda mbali sana katika kizazi hiki cha leo. Imani ambayo tulitakiwa tuwe nayo ni imani ya kumwamini Yesu, ya kumwamini Roho Mtakatifu, ya kumtegemea Mungu tu, wala sio mwanadamu. Kuna watu leo wamejijengea imani zao kumwamini mwanadamu. Kuna watu leo imani yake iko kwa mtu. Kuna watu leo asipopatikana mtu fulani, elewa anaishi maisha ya tabu. Kwa hiyo imani yake imejengwa kwa mtu fulani. Bila huyo mtu yeye sio lolote. Bila kumsaidia mtu fulani yeye hawezi kuishi, hawezi kula, hawezi kupiga hatua. Kwa kuna watu imani zao wamezitengeneza kwa watu. Kuna watu imani zao wameziweka kwa wazazi. Kuna watu imani zao wameziweka kwa marafiki wanaowazunguka. Sasa imani ya mtu ambaye amempa rafiki yake, yani anamtegemea rafiki, siku rafiki akifa na yeye amekufa, kwa sababu imani yake ilijengeka kwa mtu, haikujengeka kwa Mungu. Na ndio maana leo kuna watu anapokuwa, natolea mfano, anapokuwa na biashara ya duka au kitu chochote, hiyo biashara ikija kupata tatizo, mfano mtu ana duka lake, duka linapokuja kupata hitilafu, labda likaungua moto, moto ukawaka kwenye lile duka, vitu vyote vikawaka moto, huyo mtu na yeye anakufa pale pale. Kwa sababu gani? Imani, moyo wake alikuwa ameweka pale dukani. Yaani imani yake yeye haikuwa kwa Mungu. Imani yake yeye hakumtegemea Mungu. Imani yake yeye hakuiweka mbele za Bwana, bali imani yake aliiweka dukani. Kwa baada ya duka kupata madhara, na yeye akapata madhara. Kuna watu walipoumia watu fulani, na wao wakaumia. Hatuzungumzii ule maumivu ya upendo. Tunazungumzia maumivu ya imani kwa mtu. Maumivu ya upendo ni yale ambayo unamuonea huruma mtu amepatwa na changamoto fulani, unamuonea huruma, unamtia moyo, unamwambia hapa utavuka, pambana, hapa utavuka. Sasa tunachokizungumzia hapa ni imani, kuiweka kwenye kitu fulani. Na ndio maana leo walio wengi imani zao wameweka kwenye vitu, wanaamini hivyo vitu vitawasaidia. Kuna watu kukicha wanaamini mafuta, kuna watu kukicha wanaamini chumvi za upako, kuna watu kukicha wanaamini takataka za manabii, lakini hawamwamini Mungu. Kwa hiyo nabii siku akifa, asipotoa maji ya upako, asipotoa mafuta ya upako, imani yake ndio imeishia hapo. Hana imani iliyo sahihi mbele za Bwana. Yaani imani yake ameweka kwenye kichupa cha mafuta, imani yake ameweka kwenye chumvi za upako, imani yake ameweka kwenye takataka hizi, imani yake hakuiweka kwa Mungu. Kwa kuna watu hawaishi kwenye maisha ya imani ambayo alitakiwa yaishi, bali anaishi kwa kuigiza imani, lakini sio sawa. Leo tazama, ukienda kwenye makanisa fulani, ukikuta makanisa hayo madhabahu kuanzia sijui nani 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 nabii sijui kiongozi wa kanisa na madhabahu zote zinalindwa na mabodyguard, pale hakuna imani. Yaani ukikuta mtu mtume nabii analindwa na bodyguard yeyote, huyo hana imani. Yaani haijalishi anafanya miujiza gani, haijalishi sijui ana upako kiasi gani, kama ana bodyguard huyo hana imani. Nakwambia huyo hana imani. Kunielewa itakuwa ni ngumu sana, lakini elewa huyo mtu hana imani. Yaani wewe kama mchungaji wako, nabii wako, mtume wako, Sijui nani wako, ana bodyguard, hana imani, hana imani. Imani yake ni ya kusitasita, imani yake ni ya hofu. Anawaza kwamba naweza nikapita mahali hapa nikafanyiwa kitu kibovu, kitu kiovu, watu wakanifanyia kitu cha ovyo. Hiyo ndo imani ya ovyo, yaani hiyo ndo imani ambayo ni machukizo kwa Bwana. Kama umemwamini Mungu, unamtumikia Mungu aliye sahihi kwa uaminifu, Mungu atakulinda. Hata kama adui atatengeneza mpango gani, hata kama watu watakuwinda barabarani wakutegea mitego, kama unamtumikia Mungu kwa uaminifu, hiyo mitego haitakukuta, hiyo mitego hiyo hautaipata. Sasa wengi hawana imani, bali wanawategemea. Kwa huyu mtume nabii anamtegemea bodyguard, yaani hapo ndo imani yake imeishia. Yaani huyu mtume anafanya miujiza madhabahuni, lakini kaimani kake kako kwa bodyguard, akitembea anazunguka na mabodyguard. Hivi Mungu ambaye wewe unamtumikia, unamtumikia Mungu gani? Kama umezingirwa na bodyguard alafu unajiita mtumishi wa Mungu, why? Alafu wanaokuzingira hawajaokoka, wanaokuzingira hao ndani yao hawamjui Mungu. Sawa, wapo kanisani, lakini kazi yao wao ni nini? Tunapokuwa tunaomba au mnapokuwa mnaomba, wao hawaombi. Kazi yao ni kumlinda ni kulinda madhabahu, ni kulinda sijui mtume huyo. Kwa wao maisha yao siku zote ni kumlinda huyu mtu. Alafu hapo kanisani hawajui kuomba, hawajui hata kukemea pepo, hawajui hata kufanya chochote. Kwa huyu mtume imani yake imeishia kwa bodyguard. Ngoja nikwambie kwenye kitabu kile cha Waibrania 10:38, ngoja nikusomea hapa maandiko kidogo tuweze kuwaona hawa wenye imani za kusitasita hawa. Kwenye kitabu kile cha Waibrania 10 na ule mstari wake wa 38 hadi 39, Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kama unamtumikia Mungu kwa haki na uaminifu, utaishi kwa imani. Yaani haijalishi kuna gumu, kuna mapito, kuna mitego ya design gani, utaishi kwa imani. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Haki, unatumika kwa haki. Sikiliza, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Ndo hawa tunaowazungumzia wanaolindwa na mabodyguard. Yaani wanakuwa na hofu, wanakuwa na roho za kusitasita, wanakuwa na mashaka mashaka, hawana imani kamilifu kwa Mungu. Kwa hiyo wanasitasita. Bwana anasema ya kwamba roho yangu haina furaha naye. Yaani wewe ambaye unalindwa na bodyguard, elewa tu Mungu hana furaha na wewe, kwa sababu umemwona Mungu hana uwezo wa kukulinda wewe. Umemwona Mungu hana nguvu za kukulinda wewe. Umemwona Mungu hana mabodyguard ambao ndo malaika wanaotakiwa wakulinde wewe. Kwa hiyo Mungu anachukizwa na huyu mtu ambaye ameweka bodyguard badala ya kumwambia Mungu akuletee bodyguard ambao ni malaika wakulinde. Kwa Mungu anakuwa hana furaha na huyu mtu. Ndo hawa mitume, manabii, mipuzi mipuzi inayolindwa na mabodyguard. Yaani wewe kama ni mtumishi wa Mungu, sizungumzii serikali, sizungumzii sijui achana na hawa au ni kawaida yao. Tunazungumzia wewe ambaye unajiita umeokoka alafu na bodyguard. Huo ni upuzi. 39. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Sisi wengine hatuko kwenye hayo maimani. Sisi wengine hatuko miongoni mwa hao wanaolindwa na bodyguard. Sisi wengine hatuko huko. Sisi tupo miongoni mwa watu wanaolindwa na imani kutoka mbinguni, mwa watu wanaolindwa na Roho Mtakatifu, mwa watu wanaolindwa na Yesu Kristo.
Kwa hiyo hatuko miongoni mwa hawa wenye imani za kusitasita, hatuko miongoni mwa hawa ambao wao yani wanakuwa na roho za kusita, yani hawana imani. Bodyguard sawa, kuna hawa watumishi ambao nakuta tu watumishi wazuri wana imani iliyo sahihi, akiwa sehemu anakuta yuko tu na vijana wake wa kanisani, yani hana mambo mengi, so walinzi ni watumishi anao kanisani. Akienda sehemu, wanangu twendeni, wanaondoka. Sawa, watampa heshima kama baba, watampa heshima kwa sababu ndo mlezi, lakini elewa, sio bodyguard hao. Likitokea la kutokea, hawa watoto wana uwezo wa kupambana. Hatuzungumzii kupambana kimwili, tunazungumzia kiroho. Sasa hao bodyguard likitokea la kutokea kiroho, hajui chochote. Kwa tunapozungumza kwamba habari ya imani, tunakuwa lazima tuizungumzie imani kiundani. Wewe ambaye una imani ya kusitasita, wewe haujawa na imani iliyo kamili, kwa sababu hata ikitokea na kutokea. Sasa tuseme sasa mfano, pige tu mfano mdogo. Upo sehemu, wewe mtume umeenda mahali fulani, sema ndo jinsi mlivyo ninyi, hamwendagi au wachungaji au wenye mabodyguard hawaendagi kwenye nyumba za watu au kupigiwa simu, njoo ofisini, njoo ofisini, umeweka kitambi chako kwenye kiti hapo, njoo ofisini. Lakini kuna wale wachungaji wanaenda kuombea kwenye miji ya watu, baba, hali yangu ngumu, siwezi hata kuja huko, baba nakutumia nauli uje. Mzee wa watu kweli anaenda hadi kwenye mji wa mtu. Sasa ninyi lazima mtu aje, huyu anaenda. Akifika pale, shida ilikuwa ya mtu mmoja, ghafla anaombea familia nzima inadondoka mapepo. Alafu upo na bodyguard. Sasa jiulize, upo na bodyguard, kazi ya bodyguard ni kukusaidia wewe. Sasa bodyguard hajui chochote, hajui hata toka pepo, hajui kukemea, hajui kazi ya Roho Mtakatifu ni nini, hajui. Kwa wewe atakuwa anakulinda tu wewe, anakulinda tu wewe. Lakini huyu mtu ambaye bodyguard wake ni Roho Mtakatifu, ni malaika, lakini anakuwa na vijana tu ambao wanamsaidia, akienda nao mahali popote, likitokea la kutokea pale pale moto unawashwa. Sisi kuna siku moja tulikuwa tunaenda mahali fulani, tupo na baba, tulikuwa kwenye gari, tupo na baba yetu mchungaji. Sasa tukiwa kwenye gari mle, tena ushuhuda nilishawahi kutoka kwenye video zangu nyingi sana huko. Tukiwa kwenye gari, mtu mmoja kutoka kwa Kawe pale kapanda gari ambayo sisi tumeipanda, akajichanganya. Alipojichanganya akatuletea habari za kutaka kuwayumbisha watu au niseme kuwapotosha watu. Mapokeo aliyoyapokea pale Kawe anataka kuwafundisha kwenye gari, alafu hajajua watu tuliokaa kwenye gari mle ni vivuruge wa shetani. Yaani tukiamua kulivuruga kweli tunalivuruga, kwa sababu tunaifahamu ile kweli, hawezi ukatudanganya. Akaingia jamaa akaanza kupiga umbea wake aliyopewa pale Kawe. Oh, sijui mafuta amebebelea na maji kibao, afu kijana bebelea maji unapewa na mwanaume mwenzako, unapewa naona bebelea. Sasa katika hali ya mazungumzo, anazungumza mle kwenye gari, tunamsikiliza. Sasa tukaona mchungaji anataka kuingilia ile vita, tukamwambia tulia, huyu tunamuweza, tunamudu huyu. Tulimpiga injili yule, ilifika sehemu inawezekana, yani nilisema kabisa huyu ameshuka kwenye kituo ambacho sio cha kwake. Kwa hiyo hapa anasubiri gari nyingine ije imbebe alipe, maanake analipia mara mbili badala ya kulipa mara moja. Ameshindwa kuvumilia humu kwenye gari kwa sababu amekutana na watu ambao hatuwezi tukayumbishwa. Imani yetu ni imani ambayo tunamwamini Roho Mtakatifu yupo pamoja na sisi.
Kwa tulipiga injili akashuka kwenye kituo ambacho sio cha kwake, afu sisi tukaendelea. Kwa kuna watu wanakuwa wana imani ambazo sio sahihi. Unapofika sehemu, huyo bodyguard wako mambo yamekuwa tight, lazima aombe. Lakini sasa hujamjenga kwenye maombi, umemjenga kwenye kukulinda tu wewe. Lakini kuna wakina sisi ambao tunajua hata leo nikiamua kuondoka na baba yangu kwenda sehemu yoyote kufanya huduma yoyote ni, yani tukishafika tu mambo yakiwa magumu tunagawanaga kazi, na wala kwamba hajawahi kutokeaga, inatokeaga sana, tunagawana kazi. Mzee fanya hivi, mzee atafanya huku na mimi nitafanya huku. Maana ndo kazi tulioitiwa. Hatukuitwa kumlinda mchungaji sisi, hatujaitwa kwamba mchungaji awe salama tu. Tumeitwa kutumika. Sasa hao bodyguard zako wanatumika hapa? Mfano ya kuweka mabodyguard, tuachie hawa watu wa mataifa, tuachie wasanii wa dunia, tuachie hawa watu wengine. Sasa mpaka mwimbaji wa gospel na yeye anakuwa na bodyguard, anaenda kwenye mkutano nyuma na bodyguard. Wewe una beef na nani eh? Yaani kama mwimbaji unakuwa na bodyguard, hebu niambie una beef na nani wewe? Kwa sababu wewe beef lako ni shetani, na shetani hawezi kukugusa wewe kama ndani yako una Roho Mtakatifu. Atakugusaje? Yaani hata kama upo kwenye mkutano watu wanarusha mawe, nakwambia jiwa haliwezi likakupata kama unatumika kisawasawa, haliwezi kukugusa. Sasa wewe mwimbaji una beef na nani kiasi ya kwamba unatembea na bodyguard? Wewe ambaye unafanya huduma una bifu na mtu gani kiasi ya kwamba wewe lazima uondoke na bodyguard eh? Una bifu na nani? Imani haba kabisa hizi, imani ambazo hazina mwelekeo, imani ambayo tunasema tumeokoka, lakini imani yetu ni haba, hakuna chochote, alafu tumeokoka. Watakatifu, watakatifu gani? Watakatifu gani ambao mna bodyguard? Kwa hiyo watu wengi hawaishi kwenye maisha ya imani, bali wanaishi kuigiza imani, lakini sio imani yenyewe. Yaani kwenye gumu wewe unalia, kwenye tatizo wewe unalia, kwenye njaa wewe unalia. Yaani hakuna sehemu ambayo wewe unaweza ukasema hapa kuna uafadhali. Yaani pale ambapo ulihitajika useme tu kwa imani hapa napita, wewe hiyo imani hauna. Mtu ambaye ameokoka kwenye gumu lolote lazima tu atatamka kwa imani, hapa nitapita. Sasa kutana na mpendwa kwa Mwamposa, kutana na mpendwa sijui kwa Kusuguye, sijui wa Kanani huko, kutana na hivyo viumbe vikikutwa na gumu, kesho kwenye mafuta, vikikutwa tuna changamoto yoyote, kesho kule vinakuja vimebebelea maji ya upako, vinakuja vimebebelea takataka zote, hivi viumbe hivi, alafu vinakwambia tumeokoka, tunamwamini Yesu, tunampenda Mungu. Kiumbe hiki kiumbe hiki kinamwamini Mungu gani? Kiasi ya kwamba kinafika sehemu kinamuona Mungu hawezi, kiasi ya kwamba kinafika sehemu hicho kiumbe kinamuona Mungu huyo hawezi lolote, bora nikimbilie kule nikachukue vitu vya upako. Nilishakwambiaga upako huwa hauonekani. Baraka sio hizo ambazo mnapeana ninyi. Upako hauonekani kwa macho. Upako ni kitu kingine na unachopewa ni kitu kingine. Usidanganye maji ya upako, usidanganye mafuta ya upako. Huo wote ni upuzi na ni uganga kama uganga mwingine. Yaani hawa walikuwa waganga wa jadi, wakaamua kuwateka kwenye akili zenu, wawaletee hivyo vitu, lakini sio vitu ambavyo vinaweza vikakufanya wewe uende mbinguni, sio vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe.
Sasa sisi wengine tukija tukiwaambia ukweli, mnaonaga kana kwamba hatuwapendi, sijui tunatafuta viewers, sijui tunatafuta. Hapana, Biblia inasema tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Tulipoifahamu kweli, kweli ikatuweka huru, na sisi lazima tuwasaidie wengine waifahamu kweli. Kwa wewe utakavyotafasiri, tafasiri hivyo hivyo. Ukitafasiri tunatafuta viewers, sawa. Ukitafasiri sijui tunatafuta watu, hapana, sawa, tafasiri. Lakini mimi kazi yangu ni moja, ni kumfanya ambaye ametekwa aweze kufunguliwa, ni kumfanya yule ambaye amefungwa afunguliwe, ambaye yupo gerezani aweze kupokea uhuru wake, atoke gereza. Sio mpaka ili magereza ya serikali haya, gereza hata wewe unayeenda kuchukua vitu vya upako, wewe bado upo gerezani. Kwa kazi yangu mimi ni kuja hapa kukuletea habari ya kutoka kwenye hicho kifungo ulicho nacho. Sasa juzi nilitoa tu video hapa, oh, fimbo ya Musa haikuwa ya Musa, ilikuwa ya Haruni. Watu mkaja juu, mnakuja juu kwa sababu hamjasoma Biblia. Someni Biblia. Kwa hiyo hizi ndio imani ambazo tunazizungumza, sio imani ambayo unaweza ukamwambia mtu umeokoka afu na imani ya design hii. Sio kabisa imani. Jitahidi sana mwana wa Mungu uwe na imani au uishi maisha ya imani kama Mungu anavyotaka uishi kwa imani. Usiigize imani. Imani sio kuigiza, imani sio kujaribu, imani sio kutesti testi. Imani, ukizama kwenye imani, unazama kwenye imani, unaitegemea imani yenyewe, usitegemee vitu vingine. Hivi haviwezi vikakusaidia, hivi haviwezi vikakufikisha mahali popote. Mtake Roho Mtakatifu akupe imani iliyo sahihi kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana sana sana. Namtaka sana Mungu aweze kukupa imani ambayo itakusaidia wewe. Usiende tena kuchukua hivyo vitu, havina msaada kwenye maisha yako. Asante sana kwa kunifuatilia, asante sana kwa kuwa pamoja nami, asante sana kwa kuungana nami. Amen.